Mrembo ambaye ameandika D Pacome jezi nambari 26. Mara ya mwisho anafanya naye mahojiano alikuwa ameandika namba 6 Feitoto. Ndugu yangu Feitoto amefia
Kila mchezaji anaangalia maslahi yeye mwenyewe. Kama ameona Yanga impi maslahi kule alipoenda inampa maslahi, ni kazi kama kazi zingine hivi
sasa hivi mwendo wa Pacome.
kabisa yani. Japokuwa mchezo wa leo tumemkosa, lakini next game naamini atakuwepo.
Unamzungumza kama mchezaji wa aina gani amesajiliwa katika kikosi chetu cha Young Africans?
Nani sasa?
Pacome
Niulize swali next match atakayocheza, alafu nitakujibu kutokana.
atakayocheza. Tulimshuhudia kwenye mechi ile ya kirafiki, lakini pia kama watu wanamzungumza vizuri, kwako umemchora, ina maana unamappreciate zaidi.
Mimi nimemwona mazoezini, lakini nataka nimuone kwenye mechi za uhalisia. Yeah. Kwenye mechi za uhalisia ndo unaweza kumzungumzia mtu, lakini kwangu mimi nilivyomuona ni mchezaji mzuri, na kumkosa leo Hafiz imekuwa changamoto kwetu, lakini nafikiri mwalimu atalifanyia.
Konko kazi. Hongereni.
Tunashukuru. Nataka kusema kitu kimoja, mkubwa aheshimiwe.
Mkubwa
Azam walitakiwa kuingia kwa kumheshimu mkubwa. Walijiona tuna lingana level, lakini sisi na Azam tumepishana parefu sana. Ukimheshimu mkubwa unaweza ukapata kitu, lakini wao walijiona tunaendana nao, lakini sio level zetu. Sio Azam tu, timu yoyote Tanzania kwa kikosi hiki cha sasa hivi sio level zetu. Nifuate mechi 10 za mwanzo tutakazocheza, maana tuna pointi zote 30.
zote 30.
Zote 30 tukianza nayo kwenye ngao ya jamii.
Kilichotokea ndicho ambacho Young Africans mlistahili kwa 100%.
Kabisa. Kabisa tunastahili. Nafikiri umeona wachezaji. Tumewazidi kila kitu. Tunacheza, tuna kasi, wana process vizuri mpira hivyo.
Unadhani nini ambacho kilichelewesha tu nyie kuchukua hizi goli zenu mbili ambazo mmezichukua dakika 85 na kuelekea dakika 90 hii?
Chengine nafikiri Musonda anatakiwa akae kwenye position yake. Anatoka sana. Yaani anatoka sana, kwa hiyo inakuwa ngumu sana watu kumpasia mipira. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana kwenye kufunga. Lakini tunashukuru, muhimu ni ushindi inshallah.
Finali hiyo hapo
Nakwambia hivi, ngao ya jamii tunaanza nayo. Nifuate baada ya mechi.
baada ya mechi.
Simba harambi kitu chochote mpaka msimu unaisha.
Akipita dhidi ya Singida eh?
Hapiti, hapiti, hana timu ya kumfunga Singida.
Hapiti kwenye dada, hajamaliza. Mnakiambia nini kikosi chenu? Pengine wachezaji wamehamasika, mmejitokeza kwa wingi kwa support, mmesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, wengine mikoa mbalimbali pia.
Ni kweli, lakini sasa unajua Tanga kuna uitikio mdogo sana wa mashabiki, umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wengi wao wanatokaga mikoani kuja kusupport timu. Lakini kama ingekuwa tutoki mikoani kuja kusupport timu, nafikiri leo ingekuwa imezorota na wao wangekuwa hawapati.
Master Sabu tunaweza kumpa jina hilo kwa Gamondi. Wawili waliofunga wote wamesokea Sabu.
Umezungumzia vitu hatari. Gamondi, mjomba wake Messi, shauri yako.
Unasemaje?
Mjomba wake Messi, hapa ndo mwanzo. Tunawapa salamu wanaofuata.
Nawapa salamu wanaofuata.
Wanaofuatia yoyote ajue kipigo kiko pale pale.
Shukrani sana.
Asante. Nikuitie Jumanne.